Tunakarabati uwanja wa mpira, ulikuwa hauko vizuri, ulikuwa haupendezi, yani hauko kwenye viwango kwa ujumla. Kwa hiyo tuna ukarabati ili urudi kwenye kiwango, uwe na hali nzuri, ulete hamasa kwa wachezaji na watu na hata watazamaji pia. Kwa kweli kazi ngumu ilikuwepo, kwa sababu kwanza huu uwanja ulikuwa kama umegeuzwa, kwa hiyo tulikuwa tunauweka sawa na tunatakiwa kubadilisha magoli. Sasa katika kuweka sawa, ina maana upande mwingine ulikuwa umeinuka sana na upande mwingine ulikuwa uko chini sana. Kwa hiyo imekuwa kazi ngumu kuchimba upande mwingine mpaka uwe level na upande mwingine. Kweli mimi kwanza nimpongeze sana mbunge kwa kuwa na mtazamo wa kuhamasisha hasa sekta ya michezo na kuweza kuwa na mipango ya kubadilisha huu uwanja. Napenda hata wadau wengine wapenda michezo wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuendelea kuchangia na kuboresha zaidi huu uwanja ili uweze kuwa uwanja wenye viwango. Umuhimu wa michezo, kwanza watu wanakufahamiana zaidi, watu wanafahamiana zaidi, lakini pia kujenga afya na vile vile ni ajira, kwa sababu tunaona wanaofanya vizuri kwenye michezo na maisha yao yanakuwa mazuri.
Kiujumla uwepo wa uwanja huu utaboresha mchezo kwa zile timu ambazo zilikuwa zinashindwa kuja kucheza kutokana na ubovu wa uwanja, na imani zote zitakuja, na hata kutafuta timu za nje, mfano Tukuyu, Mbeya, sehemu mbalimbali watakuja baada ya kupata sifa ya uwanja huu kwamba umetengenezwa, ukizingatia hapa ni mjini, ndio kati ya mji.
Kutasababisha kwanza Mkwajuni kutembelewa na timu kubwa kwa sababu utaratibu wa vilabu vikubwa hususan Simba na Yanga, wao huwa wanapokewa na matawi ya mikoa yao wanakokwenda. Kwa tunapokuwa na uwanja bora, sisi kama viongozi wa michezo Mkwajuni tunao uwezo wa kushawishi viongozi wa Simba na Yanga mkoani wakazileta timu hizi hapa Mkwajuni, kwa sababu mpango mkubwa wa Mheshimiwa Mbunge ni pamoja na kuhakikisha kwamba uwanja huu unajengwa kisasa kwa maana ya mabanda, kuzunguka mabanda ya biashara, lakini wakati huo utapandwa nyasi. Kwa utakuwa na uwanja wenye vigezo vyote ambao vilabu vikubwa vya nchi hii vinaweza kuja kuibua vipaji hapa kwetu. Kwa hiyo nina imani kupitia uwanja huu vipaji vingi vitapatikana, kwa sababu michezo itapatikana kwa timu kubwa zinazotoka nje na wilaya ya Songwe.
Kwanza kwa majina naitwa Godfrey Petro Shombe aka Makungo. Ombi langu kwa wadau ni kuwa naomba wawekeze sana kwenye michezo, kwa sababu uwanja unapokamilika, ukikamilika utakuwa na vitu vingi sana, kwa sababu watu wanashindwa kuja kuwekeza kwa sababu nadhani kwa sababu ya uwanja, kwa sababu uwanja ukikamilika, naomba tu wadau wawekeze kwenye michezo.
Kwa ujumla, mimi kama mbunge wa jimbo la Songwe, hii ni wilaya mpya, tulikuwa tuna uwanja wa wilaya. Jambo ambalo lilinipelekea mimi kuweza kufikiri sana. Kama niliomba kula kwa wananchi ili niweze kuwaletea maendeleo, ni pamoja na idara ya michezo. Idara ya michezo sio ya kuiacha, hizi ni ajira, michezo ni furaha. Kwa hiyo nikaona nichukue wazo hili la kuweza kutengeneza uwanja mzuri wa kisasa, na ndio kinachoweza kutokea hapa. Ulikuwepo uwanja zamani lakini haukuwa mzuri na huwezi kujivunia kabisa kwamba eti pana uwanja wa wilaya hapa. Ilipokuwa ni wilaya, na kwa sababu msababishi ni mimi mwenyewe, basi nikaona na hii nilimalizie kabisa, kwa sababu mengine yote yameshakamilika. Ukiangalia makao makuu ya wilaya hapa sasa hivi mkandarasi karibu anamaliza maji, umeme upo, hospitali ya wilaya ipo, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, na vitu vingine vingi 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 vinaendelea kuja. Sasa jambo la michezo lilikuwa bado liko nyuma sana. Kwa hiyo niliamua mimi mwenyewe kwa nguvu zangu kutafuta kiasi chochote, kuwaomba ndugu na jamaa na rafiki na wafadhili. Hatimaye nimepata magreda, nimepata mawheel loader, nimepata matipa kuja kuanza kurekebisha uwanja uwe uwanja wa kisasa kabisa, makao makuu ya wilaya. Awali vijana wa Mkwajuni walikuwa wanatumia uwanja huu, lakini ulikuwa una malalamiko sana, na ndio maana saizi walikuwa wameshauhama, walikuwa wanatumia kule juu sekondari ya Maweni kule ama kule shule ya msingi Kaloleni. Lakini baada ya kuona juzi jana hizi siku kama nne wameanza kuona tunarekebisha uwanja, wanafurahi sana. Na hivi sasa tunataka tuhamasishe michezo, na hapa watu wasione kwamba tunatengeneza uwanja mmoja, tunatengeneza football, lakini vile vile tunatengeneza uwanja wa volleyball, uwanja wa netball, uwanja wa basketball.
Na michezo mingine. Wa michezo katika wilaya ya Songwe wajiandae sasa kwamba mashindano makubwa yanakuja, lakini vile vile wajiandae kuanza kutafuta vipaji kwa ajili ya jimbo letu. Sasa hivi nina mpango wa kuwashirikisha timu kubwa kama Mbeya City, timu kama Prisons, Simba, Yanga. Wanapofika pale Mbeya uwanja wa Sokoine kucheza ligi kuu, basi angalau wao wanakuja kupumzika sasa hapa Mkwajuni, kwa sababu tayari pana uwanja mzuri wa kufanyia mazoezi. Na hapa pana vivutio vingi, wakishacheza hapa jioni wanakwenda kuziwa Rukwa pale, kama vile ambavyo wanaendaga Kyela, wanakwenda Matema Beach. Na mimi Matema Beach ninayo ipo pale Mbangala pale Maleza. Watakuwa wakitoka hapa wanakwenda kuangalia ziwa Rukwa, wanakwenda kuangalia viboko, hata mamba wanaonekana pale na kupata angalau kitoweo cha samaki.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Philbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Philbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Philbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Philbert Bayi School. Philbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Philbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Philbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email philbertbayschool@yahoo.com. Philbert Bayi, the House of Champions.